Wa umilisi CBC umekuwa na changamoto na tatizo kubwa. Amesema kwamba asilimia 93 waliunga mkono kwamba hiyo junior secondary iende katika shule za msingi, lakini mimi ni miongoni mwa wale ambao nilikuwa napendekeza kwamba junior secondary iende katika shule za upili. Maanake kila kitu kiliandaliwa ili watakapofika katika kiwango hicho waende katika shule za upili. Na ukiangalia kwa mfano walimu wote wanapatikana katika shule za upili, kwa hivyo isingekuwa tatizo wao sana kung'ang'ana kuajiri walimu wengi, na hata kama wangeajiri wangeongeza tu kwenye idadi ya walimu walio katika shule za upili na ambao wamehitimu, kinyume na sasa ambapo walimu wamesomea kama somo la Kiswahili na dini, alafu unaenda kufunza somo la kemia ama hisabati. Kwa hivyo unafunza tu kwa kubahatisha. Jambo la pili ni hayo madarasa. Ingawa labda shule za msingi wakati huo zilikuwa na madarasa kwa sababu darasa la nane lilikuwa likitoka, lakini baadaye tunaona kwamba wakati huo Profesa Magoha aliyekuwa waziri, Mungu ailaze roho yake, alikuwa ameanza mchakato na mikakati ya kujenga madarasa katika shule za upili na ikawa imeandaliwa. Pia ni silabasi nyingi, kwa sababu mimi pia nimehusika katika uandishi wa vitabu. Ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni mambo ya kufunzwa shule za upili. Kwa hivyo sasa CBC inavyoendelea ni naonea sana huruma na ni jambo la kusikitisha kwa wazazi wa watoto wanaosomea katika shule za umma, kwa sababu wengi wao hawana walimu, hawana vifaa vya kutosha. Huo ndio wakati ambapo tunafaa tugundue talanta. Kumbuka mtaala wa umilisi inamaanisha kwamba tuweze kupata mazuri kutoka kwako, ili tusikusukume kwamba ufanye kila kitu kama ilivyo katika mtaala wa 844, lakini ufanye kila ambacho unamilisi ama kila ambacho umebobea, yani competence yako. Na katika kupata competence tunahitaji tujue, tukupe mpira ucheze, tukusomeshe masomo yote vizuri, na hilo lingefanyika vizuri katika shule za upili. Kwa hivyo hapo kuna tatizo kubwa. Umesikia walimu wakuu wakiwa kule Mombasa juma lililopita walikuwa wakilia kwamba madarasa hayajakamilishwa na tayari mwaka unaanza. Mimi nilikuwa napendekeza hata sasa tujachelewa, wale ambao wanashauri hii wizara, napendekeza kwamba washauri kwamba gredi ya tisa ya nane ipelekwe katika ya tisa hii ya ndio, ili kuanzia tisa sasa ipelekwe katika shule za upili.
Ni gredi ya tisa sasa.
It is not late. Ipelekwe huko kwa sababu huko kuna madarasa. Kwa sasa unaona kwa mfano kidato cha kwanza hawatakuwepo mwaka kesho. Kwa hivyo hiyo nafasi inaweza kuchukuliwa na hao na itakuwa rahisi kwao, na kila kitu katika hicho kiwango ni cha shule za upili. Kwa hivyo hapo nitasema hivyo na ni si serikali kwamba wajachelewa, wafanye uamuzi huo, watakuwa wametusaidia na kutatua matatizo yaliyopo. Lakini mambo yalivyoko sasa, shule nyingi kwa mfano za umma zina mwalimu mmoja ama wawili, labda watatu ambao wamehitimu na wamehitimu masomo ambao hawajasomea. Tunazungumza na wao kwenye mtandao, wanasema sasa, mimi kwa mfano, mimi nimesomea somo la Kiswahili na kwa kweli ubabe wangu ulikuwa katika masomo ya lugha na yale ya kijamii. Sasa mimi ningepelekwa shuleni niambiwe nifunze hisabati, hata sijui ningefunza nini, kwa sababu nikikwambia grade yangu Agnes, nafikiri ilikuwa grade mbaya katika hisabati, lakini hiyo ndio hali halisi. Kwa hivyo hatuwasaidii wale wanafunzi mpaka tunajiuliza, kumbuka, kutoka kwa hawa wanafunzi, tupende tusipende, hapo ndio tutawapata wanafunzi ambao wataenda katika sekondari ya juu na watakapotoka kule wataenda katika vyuo vikuu. Baadaye wanafaa wawe madaktari, wawe mawakili, wawe walimu, wawe watangazaji. Je, watakuwa waliandaliwa vipi ili waende kuwa sasa, kwa mfano zile taaluma ambazo unazitaja?
Na ni kama umechukua lile wazo ambalo nilikuwa nataka swali kuuliza wakili, kwa sababu bado ni kama tuko katika ile hali ya kujaribu jaribu na hawa wanafunzi, kwa sababu waathiriwa wakuu ni hawa waanzilishi wa CBC ambao sasa ndio wataingia katika gredi ya tisa mwaka ujao, na bado mambo tu yanayumbayumba. Je, kwa sababu hawa wanafunzi baada ya